السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا Muhammad وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu wapendwa Waislamu, pamoja na kwamba sauti haisikiki kwa mbali kwa leo, lakini na imani tulioko hapa ndani twasikiana vizuri. Mlango ambao kwamba tuko nao leo hii ni babu sidqi, mlango wa ukweli. Ndio mahali ambapo kwamba leo tumefika. Mola Subhanahu wa Ta'ala yatuhimiza na mengi sana katika Qur'ani. Miongoni mwa mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu yatuhimiza kwenye Qur'ani ni kusema ukweli, kwa sababu ukweli ndio wenye manufaa katika maisha na urongo una madhara katika maisha ya mwanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatunadia akituambia ya kwamba ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmeamini, ittaqullah, kwanza kabisa mcheni Mwenyezi Mungu. Kilima cha taqwa kikatangulizwa kabla ya amri yoyote nyingine kuja, na utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara nyingi hutanguliza neno la taqwa, na mlango wa taqwa utakuja. Hatuna haja tuanze kuzungumza masala ya taqwa, na yatakuja mbele zetu katika milango inayofuata. Wakunu ma'as sadiqin, na muwe pamoja na watu wa kweli. Ukitaka kufaulu siku zote ishi na mtu mkweli. Ukiishi na mtu mrongo utapata madhara. Rafiki yako awe ni mrongo utadhurika. Majirani zako awe ni warongo utapata madhara. Mkeo awe ni mrongo utakudhuru. Sasa Mwenyezi Mungu asema ya kwamba cheni Mwenyezi Mungu kisha muwe pamoja na watu wa kweli, kwa sababu kule kuwa na wa kweli ndio kufaulu kwa mwanadamu. Bali Mola Subhanahu wa Ta'ala aliwataja wengi, innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati, akawataja akawataja mpaka akasema pia wasadiqina wasadiqat, na wakweli wa kiume na wakweli wa kike. Hao wote Mwenyezi Mungu akafikia mahali akasema a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran adhima, Mwenyezi Mungu wenye sifa kama hizo amewaandalia msamaha na malipo makubwa mbele zake. Tukisema ukweli twamaanisha kitu gani? Kuwa mkweli. Nini maana ya neno ukweli? Wenyewe wasema ya kwamba as-sidqu, ukweli, maanahu, maana ya neno ukweli, maana ya neno as-sidqu mutabiqatul khabari alwaqi'i, ni maneno ambayo kwamba yatatwaana na hali ilivyo ya kihalisia. Kwa mfano, kutolea habari jambo liliopo. Mtu aseme leo ni Jumapili na iwe ni Jumapili kama ilivyo, itakuwa amesema ukweli. Lakini siku ya Jumapili ukituambia ni Jumatatu, tutakwambia umetudanganya, kwa sababu siku ya Jumatatu tuijua ni Jumatatu na Jumapili yajulikana ni Jumapili. Kwa hiyo ukweli ni kuzungumza jambo ambalo kwamba latwaana na ile hali iliyopo. Umeoneshwa rangi nyeusi Ukiulizwa hii ni rangi gani, sema ni nyeusi. Ukituambia ni nyeupe, tutakwambia ni urongo. Tuko mwaka gani? Utuambie tuko mwaka wa 2023, tutakwambia mrongo, tushauvuka mwaka huo, tuko mwaka 2024. Kwa hiyo neno ambalo kwamba litatoana na hali iliyopo, wasema ya kwamba hilo ni neno la ukweli. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa kweli atawalipa mambo mazuri sana. Liyajzi Allahu as-sadiqina bisidqihim, Mwenyezi Mungu atawalipa ili awalipe Mwenyezi Mungu wale wa kweli kwa kule kuzungumza ukweli wao. Wayuadhiba almunafiqina in shaa au yatuba alaihim, na atawaadhibu wanafiki akitaka au awakubalie tauba, awasamehe. Kwa utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu wa kweli kwenye Qur'ani. Mbali na kuwasifu wa kweli, ametuhimiza sisi tuwe wa kweli katika maisha yetu. Ukiwa mrongo, ndugu yangu Muislamu, hautanufaika. Maana kuna watu na hizi simu zilizoingia, haiwezekani ipite siku mzima na watumia simu bila kusema urongo. Lazima itakupita moja kati ya hali ambazo kwamba zaweza kukusukuma wewe kuingia katika kusema urongo. Wangapi tuko nao magarini, waulizwa uko wapi, kwamba niko feri. Tuko naye magarini, tuko tauni naye, au uko naye Mtwapa. Lakini kwa kuwa anayempigia hamuoni, atamwambia atakalo, niko feri au niko sehemu, na anaposema sipo alipo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi, katika kutuhimiza mambo ya ukweli, akasema inna sidqa yahdi ila albirri, siku zote ukweli wampelekea mtu katika wema. Ukiwa mkweli utakaribia wema, ama utaingia katika wema. Wa innal birra yahdi ila aljanna, na siku zote wema wampelekea mtu peponi. Wa inna arrajula la yasduqu, Mtume asema kwamba mtu atasema ukweli hatta yuktaba inda Allahi siddiqa, mpaka mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtu huyu aandike kwamba ni mkweli. Wa innal kadhiba yahdi ila alfujur, asema na urongo siku zote waelekezea mtu katika uovu. Wa innal fujura yahdi ila an-nar, na siku zote uovu wampelekea mtu katika moto. Wa innar rajula la yakdhibu, mtu wallahi atasema urongo hatta yuktaba inda Allahi kadhaban, mpaka ataandikwa kwamba mbele ya Mwenyezi Mungu huyu ni mrongo. Akawa hata akisema ukweli watu hawamwamini tena. Mfano mdogo, yule kijana aliyokuwa ni mlisha hupewa ng'ombe za watu, kondoo wa watu, mbuzi wa watu, kisha akienda zake kule malishoni hukaa, baada muda akaanza kupiga mayowe, jamani mbwa mwitu, jamani mbwa mwitu. Watu hutoka, mwenye gongo, mwenye panga, mwenye shoka kuja kushambulia mbwa mwitu. Akifika huanza kuwateka, hakuna bwana, kwa nawashtua tu, tutezea sisi mji mzima. Watu warudi zao majumbani. Atakaa baada ya muda tena siku mbili, siku tatu, wiki, watu washasahau sahau, huja akaanza kupiga mayowe, jamani mbwa mwitu, mbwa mwitu washambulia wa mifugo. Watu hutoka tena na majembe yao, wengine hutoka na mashoka yao, wengine na visu vyao, mapanga, wakaja. Wakifika ye huwateka. Ambia alikuwa anawashtua bana, hakuna mbwa mwitu chochote. Basi aliendelea na huu mtindo mpaka watu wakafikia mahali wakamzoea, ikawa akisema mbwa mwitu watu hawaendi. Ah, huyo ni kaida yake. Siku moja si mbwa mwitu wataingia kweli, waanze kuwashambulia kondoo. Akanadi akapiga fujo mpaka watu hata hawaji hawakutoka. Lakini sasa ile fujo ya siku ile ilikuwa fujo tofauti na siku zote, maanake alipiga fujo, akapiga fujo, akapiga fujo mpaka mwisho kabisa aje mtaani aje aanze kupiga fujo, jamani mbwa mwitu wanakula ng'ombe wenu kweli kule. Lakini kwa kuwa alikuwa ashazoeleka, huyu ni mdanganyifu, kila siku hutudanganya, itakuwa hii habari ya leo pia ya urongo. Lakini siku ile ikawa ni habari ya ukweli. Watu wakienda, mbwa mwitu wamekufa, mbuzi wameumizwa, ng'ombe washaumwa umwa. Ikawa wewe hutudanganya, lakini sio hivyo. Sasa ule urongo wa kujizoesha kila siku, utakuja kusema jambo la ukweli siku moja, watu wasikuamini. Jamani, kwa gawanywa nyama huko, nimekuja tu mtu hajapa habari, kuna nyama za gawanywa huko barabarani. Lakini watu washakuzoea, huyu mtu mrongo mrongo, kawaida yake wewe ni mrongo tu. Mara ghafla waona watu yule mpita na kichwa, yule mara mpita na guu, yule mara mpita na kwanza, Kumbe kwa kweli ile habari ukifika watu wako mwisho mwisho wagawanya ngozi sasa. Mkosa nyama. Lakini kwa sababu yule mtu amejizoesha kule kusema urongo mpaka habari zake watu wamekuwa hawaziamini. Na kuna watu ni wakweli, hata akidanganya watu wakamwamini kwamba ni kweli. Hata akija akiwaambia jambo la urongo, lakini kwa kuwa amezoeleka huyu mtu huwa ni mkweli, watu wakaamini bwana, hapana, hawezi danganya mtu kama huyu. Almuhimu ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam yutuhimiza sisi na kutuambia ya kwamba ukweli wampelekea mtu katika wema, na mtu akiwa mwema ule wema utampeleka peponi, na uovu wampelekea na urongo wampelekea mtu katika uovu, na uovu utampeleka mtu katika moto wa Jahannam. Na mtu atasema ukweli mpaka atakuja kuandikwa kwamba huyu ni mkweli, na mtu atazungumza urongo mpaka atakuja kuandikwa kwamba huyu ni mrongo. Sasa ikiwa urongo utakupeleka motoni, ndugu yangu Muislamu, na ukweli wa kupeleka peponi, kwa nini usijipambe na ukweli tangu hapa? Mtume sallallahu alayhi wasallam alitaka kumpima siku moja, akiitwa ndani ya Makka na Madina kwamba ni as-sadiqul amin, huyu mtume ni mkweli na ni mwaminifu. Makureishi pamoja na ukureishi wao ilikuwa hawana wanayemwamini na mali zao isipokuwa Bwana Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Basi tuambiwe siku moja ulitaka kumwangalia, je, huyu Muhammad ni mkweli? Ndiani ile ambayo ile njia ambayo kama mtume huitumia, wakajigawanya makundi mawili watu. Kundi moja likakaa na mbuzi kama kujiandaa kutaka kumtinda, yule ana kisu, yule ana kamba, utakumfunga funga. Kisha kundi la pili liko mbele kule la ngoja. Ikawa wamepangana, akipita Muhammad jifanyeni kana kama atakumchinja yule mbuzi, kisha mumwachilie. Sisi tutakuja kumuuliza alichokishuhudia huku nyuma. Basi mtume wakati wamuona yule yuaja, watu wakachukua mbuzi wakaanza kumshikashika, kumbwaga na nini na nini. Alipopita Mtume Muhammad, yule mbuzi wakamwacha au kumchinja. Mbele akapata na kundi jingine, Muhammad vipi? Baada ya kumuuliza uliza, kisha kuna matukio gani umeona? Nimeona watu huko kwenye harakati za kutaka kumchinja mbuzi, lakini sikuwaona kumchinja. Lau ni sisi tungesema nini? Fanyeni haraka, mkosa nyama huko. Lakini mtume alisema kile kile alichokiona. Nimeona watu kana kwamba wajiandaa kumchinja mbuzi, lakini sijawashuhudia wakimchinja. Wale watu wakaja, basi Muhammad huyu si mkweli wa kubahatisha, ni mkweli wa kikweli kweli. Kwa hiyo ndugu zangu, tujihimize katika maisha yetu kuzungumza ukweli. Ukijidanganya na ukiwa una kawaida ya kuzungumza urongo, utapungukiwa hata na marafiki katika maisha yako kwa sababu ya ule urongo wako. Yule bwana ni mrongo sana bwana, akikwambia neno usilishike. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoizungumza biashara, wanaonunua na wanaouza, yule ana bidhaa yake yuauza, huyu ana senti zake ataka kununua hii bidhaa. Mtume akasema albayiani, wanaouziana wawili, mnunuzi na muuzaji na mnunuaji, muuzaji na mnunuaji, hawa wawili tuambiwa bil khiyari. Mtume asema wana khiyari, ima yule mwenye kuuza aseme siuzi tena, au mwenye kununua aseme sitaki tena bidhaa. Ma lam yatafarraqa, mwida hawajaachana bado, yule yuko katika sehemu ya kuuza na muuzaji yuko pale sehemu anapouzia vitu vyake. Albayiani bil khiyari ma lam yatafarraqa, wanaouziana wawili wana khiyari, mwida hawajaepukana. Fa in sadaqa wa bayyana, Mtume asema hawa watu wawili wakisema ukweli, muuzaji akawa mkweli katika biashara yake na mnunuaji akawa mkweli katika kununua kwake, burika lahuma fi bai'ihima, watabarikiwa wao katika biashara yao. Leo utaona biashara hazina faida, hazina baraka kwa sababu ya urongo ulioingia katikati. Inguo bwana, usione inguo ya toka Taki bwana, kumbe nguo hapa Nairobi ukivaa siku mbili na kipande ilikuwa ni XL. Kuna nguo ukizivaa ilikuwa ni XL, ulipokuja kuifua imekuwa XXL, ishapanuka, imekuwa kubwa, sababu kitambara kilichotumika kwanza kitambara feki. Au nguo umeinunua rangi yake imekupendezea vizuri, ukija ukiifua rangi yote imetoka, imekuwa na madoa madoa. Lakini wakati wa uziwa uliambiwa hii nguo yatoka Uturuki, nguo safi, ukadanganywa, ukatamani mbao, ukasema ah, nguo hii siiachi, inavyomemetuka na kumemereka, ukaichukua. Lakini kumbe kwa lugha zote kupiga boko, Amechukua shilingi 2000 zako, umeshatia 300 mpaka 250. Wewe umeuza shilingi 2000. Ukienda ukiifua, ime imerefuka inakuwa ndefu au intoka rangi inakuwa mbaya yote ile nguo, mpaka kuivaa tena mara pili hutaki. Umeifanya nguo ya shamba au nguo ya kufulia siku ya Jumapili. Almuhimu, Mtume asema fa in sadaqa, wakiwa wakweli hawa watu wawili wanaouziana, wabayana, na wakabainisha, manake wakaiweka wazi ile biashara yao. Mtume alipita mahali akaona mtu auza vitu, lakini akitia mkono kwenye ile bidhaa yake akuta ndani zile bidhaa zimenyeshewa, zina majimaji kule chini. Sasa juu ameweka zile bidhaa kavu, chini zina majimaji. Mtume akamuuliza, mbona umefanya hivi? Asema naam, zina majimaji. Sasa ningeziweka hapa kila mmoja akaziona, labda zisingenunuliwa. Asema la, huwezi kuweka biashara namna hii. Hii ni ghushi, huu ni udanganyifu wafanya wewe. Mtu akija aona kitu kizuri kwa juu, ukija ukimuuzia, wamuuzia majimaji chini, akienda nyumbani vitu vimeharibika vyote. Nakumbuka siku moja nikiingia sokoni na zile pilipili boga zile, basi ile namna anavyozifunga yule bwana kwa ujanja alivyokuwa navyo, nikifika nyumbani nikija nikizigeuza hivi, kumbe zimeoza huku chini, lakini ankuwekea juu kule kuzuri, kule kubovu amfinika. Kisha wakati wa kufungia akufungia kwa namna ambayo kwamba hutoona kule kulikobovuka. Ukifika nyumbani ukija ukizitukua hivi, zote ni mbovu. Kuzipikia siku moja huwezi zote, na kuwekeka pia hazikai mpaka kesho. Kwa hiyo utatoa zile moja mbili tatu za kutumia leo, zitakazobakia kesho zimeharibika. Mtume alisema man ghashana falaisa minna, anayefanyia udanganyifu katika biashara si katika sisi, si katika umati Muhammad mwenye kufanya udanganyifu katika biashara. Lakini Mtume asema wa inkatama, wawili hao wakifita, mwenye kununua bwana pesa anayo, lakini hataki kutoa pesa yake. Maanake sisi hakuna maafa makubwa tunayofanya na matatizo makubwa tuyafanyayo, kama tukifika supermarket hakuna kubageni pale, na mwenye supermarket ni tajiri wa kupindukia. Hizi Nakumatt, Naivas, nini mamall haya ambapo kwamba tuingia, ushaingia mall wewe ukabageni. Kiingia pale kwenye shelf ukiona sabuni ya uzwa 200, wewe nkutoa kwenda kwenye kashia ikipigwa pale 200, hakuna kubageni. Ambaye yule ni tajiri wa kupindukia. Lakini ukifika kwa mama wa barabarani, yule ameweka mabenda yake ya shilingi 10, ameweka tomato zake za shilingi 10, yule wataka ubageni. Wakati yule maskini hohe hahe, maskini hana kitu, hata kibanda cha kuuzia biashara yake hana, ametandika labda nguo chini, akapanga panga mabenda yake ya shilingi 10 10 na zake na maembe yake ameweka. Lakini ukija maembe shilingi 30, mama nifanye shilingi 20 sina, na unazo, si kama huna, fanya 20 bwana. Au bana hizi tomato tatu shilingi 10, si uongeze moja. Naye kwa kuwa hana mahali pa kuziweka biashara zake zitaharibika, inabidi akuongezee tomato moja, akuuzie labda 4 shilingi 10. Lakini ukienda mall kule zapimwa na kilo, kionekana hii kilo ni shilingi 400, 400 tu, ziko 8, ziko 7, ziko 6, hayakuhusu. Utatoa toa, hutwai, ziache, wengine wakija watachukua. Ambao mahali pa kubageni ni kule kwenye maduka makubwa makubwa, sababu wale matajiri wanazo senti. Hawa wenzetu wa huku mtaani ambao kwamba wametandika vinguo chini na kuuza, ilikuwa hata ukifika change umwachie, kwa sababu yapitia tabu ule mama na watoto, labda mmoja amemweleka, mmoja humnyonyesha hapa na pale, labda ana chungu chake cha viazi karai ninio. Wewe ukija ndio mwanzo, mama mimi mwongo shilingi ngapi? Shilingi 10 10. Ah, mimi nina dala. Na atakupa sababu hata kuiacha shilingi 5, sababu kwake labda yohitaji. Lakini mahali ukifika pakuwa ndio usitoe pesa, utatoa, na kule kwa kuwa pesa uitoe, hutoi. Fa in katama, Mtume asema wakificha hawa watu wawili, mwenye kuuza akaficha biashara yake ilivyo, mwenye kununua akaficha kwamba hana, muhiqat barakatu bai'ihima, zile baraka za ile biashara Mwenyezi Mungu huziondoa. Ziangalieni barabara zilizotengezwa na wazee wetu zamani, barabara zile na barabara zinazotengezwa sasa na hawa wanaojiita wasomi engineer. Wale wazee walikuwa hawakusoma, lakini wajua walifanyalo. Wakaja wasomi wenye mashahada, ndio barabara ndio hizi zatengezwa siku mbili, mara zisitoboka toboka viraka, mvua ikija imesomba barabara yote. Wale walikuwa na akili, kisha walikuwa wakweli kwenye ile biashara yao. Hawa sasa hawana ukweli katika biashara. Tatengezwa barabara, baada ya siku mbili na kipande barabara imeporomoka. Mara ngapi zikija mvua kubwa wasikia kuna bridge Turkana imeporomoka, kuna bridge. Zile bridge ziangalieni vizuri, hazikujengwa na mkoloni wakati huo, watu wazima wetu hawakujengwa wakati ule, zimejengwa hivi juzi juzi na waliojiita mainjinia wale warongo wa biashara.
Mtu amekwenda engineering course lakini hakumaliza, akachukua shahada kwa kuhonga, akija atakutengeza barabara, atakutengeza nyumba. Nyumba ngapi zimeporomoka? Utasikia nyumba ile imeporomoka, nini haikuwekewa vyuma vizuri, nyumba ile imeharibika, nini haikuwekewa kitu fulani vizuri, ilinyimwa simiti, ilinyimwa mchanga, ilinyimwa vyuma, kwa sababu haikuwa na ukweli. Muhiqat barakatu bai'ihima, ile baraka kwenye ile biashara Mwenyezi Mungu yaiondoa, ikawa nyumba haina baraka, barabara hazina baraka, chochote hakina baraka, kimeharibika haribika. Kuna kipindi simu zilikuja hizi, sijui note ngapi Samsung, zikawa zarepuka mama mabetri yake, lakini ukifika utatoa shilingi 40,000 80,000 huko utanunua ile simu, kumbe ununua bomu moja nalo nyumbani, kwa sababu zilikuwa ni biashara hazina ukweli ndani. Kwa hiyo biashara ikiwa na ukweli na mtu akabainisha ile biashara ilivyo, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huibariki ile biashara. Lakini kukiwa na urongo katikati, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huondosha ile baraka katika biashara ambayo kwamba watu wanauziana. Ukweli ndugu zangu, na visa vya ukweli ni vingi sana. Tukianza kuvizungumza visa peke yake, hata hadithi pia hatuzifika. Albayiani, tuje kwenye biashara hii ambayo kwamba leo twafanya. Kuna mtu amenunua kitu na yeye atakukiuza kile kitu. Umenunua labda ni TV yako, umenunua nyumba, umenunua simu, umenunua gari. Ulipoinunua simu, labda ulinunua wakati simu yatoka, ulinunua gari wakati ndio gari yatoka, ukaitumia mwaka mzima. Siku wataka kuja kuiuza tena ile gari, wataka uuze na bei ile ile ulionunulia wakati ule. Wakati labda ile gari wakati ule kuna iliyotoka ambayo kwamba ina bei ile ulionunulia. Ulinunua gari milioni 2, lakini ukakaa nao mwaka mzima, kukatoka gari nyingine wakati ule yauzwa milioni 2.5, ambayo ina thamani mzuri kama ile gari wakati wainunua wakati ule wa kwanza ilipokuwa yatoka. Kwa hivyo inakuwa hii gari imetoka thamani tena, si gari ya wakati ule. Huwezi kuiuza kwa bei ile ulionunulia. Hata kwenye biashara huwezi kununua kitu shilingi 50 ukakiuza shilingi 100. Yaani ile faida ikawa sawa sawa na ile gharama uliokwenda kununulia. Haifai. Kwa uchache umenunua kitu shilingi 50, uza 70 upate faida shilingi 20. Lakini sio kitu umekinunua shilingi 1000 uenda kiuza shilingi 3000. Zaidi ya ile asili ya biashara yake mara mbili, ambayo ni makosa makubwa tunafanya sisi katika biashara zetu. Lakini nani ambaye kwamba atalielewa hili? Ni yule ambaye kwamba atakuwa na ucha Mungu katika nafsi yake. Ama yule ambaye kwamba aona bora pesa ipatikanwe, itapatikanwa pesa, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutoa baraka kwenye hivi vitu ambavyo kwamba sisi leo twauziana bila ya kufikiria ucha Mungu uko wapi na haki iko mahali gani. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, as-sidqu yunji, siku zote ukweli waokoa. Ukisema ukweli basi utaokoka, lakini ukisema urongo hutaokoka. Yule bwana aliiba matairi ya gari 6, akaja akashikwa nayo nyumbani, yakatwaliwa mpaka kwa hakimu. Yalipofika kwa hakimu akaulizwa, wewe mbona umeiba? Sasa mimi sijaiba wallahi. Yamefikaje kwako? Sijui. Kwako nyumbani tumeyaona. Sema mimi sijaiba haya bwana, au ameniwekea kesi ya urongo. Sasa yule hakimu ana akili ya kuona mbali sana, akamwambia basi ni sawa, hakuna neno, tumekupa mswadaka hayo matairi kwa kusumbua, maana tumekusingizia kesi sio yako, tumekupa mswadaka hayo. Alijua kuyapanga, mawili akaeka hapa, akayavaa kichwani, mawili akaeka mkononi, mawili akaeka mkononi, huyo enda zake. Akasema wewe ndio umeiba. Mara kwanza maana umesema kwa hujaiba, hukuyaiba. Sasa tumekupa, umejua namna ya kuyabeba. Huyu huyu ndiye mwizi, kashikwa. Lakini leo angesema ukweli, as-sidqu yunji, siku zote ukweli huwa waokoa na urongo siku zote huwa wamuangamiza mtu. Wale ndugu zake Yusuf walipomtupa Saidina Yusuf kisimani, mshamtupa, Tutakwenda sema nini kwa baba yetu sisi? Yusuf amfanyia kitu gani? Wakakaa wakapanga wakafikiria, wakaona hapa cha kufanya tu tukamwambia baba bana, ile maneno alokuwa nayo kwamba yuachelea ataliwa na mbwa mwitu mwanawe, tukamwambia vile vile kwamba aliwa na mbwa mwitu huyu. Manake wakati watoka naye Yusuf, baba yao aliwaambia inni akhafu an tadhhabu bihi, mimi naogopea mwende naye alafu mbwa mwitu akaja akamshambulia. Sasa wakaona oh, kwa kuwa baba alikuwa yuachelea mbwa mwitu, tumwambie kwamba niliwa na mbwa mwitu. Ehe, ushahidi wa kwamba niliwa na mbwa mwitu. Pale pale kulikuwa kuna nguo ya Yusuf wako nayo, wakachinja kondoo mmoja, kisha wakachukua ile rangi damu wakaipakapaka ile nguo ya Saidina Yusuf, wakaenda nayo mpaka baba yao. Usiku wakiingia, wameingia na vilio, mbona baba, imekuwaje wanangu? Atumeenda tukacheza, Yusuf akawa analinda vitu vyetu, mbwa mwitu akaja akamshambulia, akamvamia, akamla. Kwa hiyo Yusuf amekufa, ameliwa na mbwa mwitu. Saidina Yaqub akachukua ile nguo akaiangalia, kisha akamwambia huyu mbwa mwitu alikuwa na huruma sana mwanangu. Kwa nini? Yaani amemla, amemshambulia, lakini nguo hakuikatakata. Kama amefanya kumvua nguo alafu ndo akamla. Wakafikiria angalia tumpanga vitu alafu hatukupangilia vizuri. Ndio Waarabu wasema idha kunta kadhuban fakun dhakura. Siku zote ukiwa mrongo kuwa mwenye kukumbuka, kuwa mjanja, sasa kudanganya, pangilia vitu vyako vizuri. Na wenyewe wakumbuka kwamba siku zote ukiona mtu atafuta ushahidi wa jambo huwa ni mrongo. Kwa sababu hao hao ndugu zake Yusuf ukweli walijua kuupanga, siku walipokurongo walijua kuupanga, siku walipokuja na ukweli hawakuja na ushahidi. Binyamin alipokwenda Yusuf akamtwaa kwa kisingizio kwamba ameiba. Wale hawajui kwamba Yusuf amemtwaa ndugu yake. Walipofika kwa baba yao Saidina Yaqubu amwambia inna ibnaka sarak, mwanao ameiba tu, hakuna ushahidi, lakini wewe hutotuamini sisi. Lakini wasalul qaryata allati kunna fiha, uliza kile kitongoji mtaa tulokuwa, wal'ira allati aqbalna, na ule msafara ambao kama tulikuwa nao. Wote wameona kama mwanao ameiba. Hawakuja na kanzu, hawakuja na nguo, hawakuja na taji, hawakuja na msafara. Walikuja tu inna ibnaka sarak, mwanao ameiba. Basi. Sababu ule ulikuwa ni ukweli. Ukweli siku zote hautaki ushahidi, ingawaje ule ukweli wenyewe pia huwa una ushahidi kabla ya kuutafuta. Saidina Yusuf alipoingia kwa Zulekha na Zulekha akataka kumbaka Saidina Yusuf, ikawa yuwakimbia. Wakifika mlangoni na Zulekha akashika nguo ile ikapasuka kwa nyuma. Imepasuka ile nguo, wakifungua mlango yule waziri mkuu yuko pale amewaona. Mtoto wa kike yule mke akaanza kujitetea, ah, huyu Yusuf amekuja, ilikuwa mimi kwenye khalwa zangu nimekaa peke yangu, akaingia atakunifanyia kitendo kichafu. Yusuf hajui ajieleze nini, ndo ashasema yule mke, mume akaamini yale maneno. Pale pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtamkisha mtoto ambaye kwamba alikuwa hajaanza kuzungumza. Yule wa jana tulomzungumza, na huyu ni wa pili. Kuna watoto walizungumza kwenye utoto wao kabla ya kufikia katika umri wa kuongea. Akazungumza akasema, angalieni hii nguo ya Yusuf, ikiwa nguo yake impasuka kwa mbele, basi Zulekha ni mkweli, Yusuf ni mrongo. Lakini ikiwa nguo ya Yusuf impasuka kwa upande wa nyuma, basi Yusuf ni mkweli, huyu mwanamke ni mrongo. Walipoangalia wakaona kwamba nguo ya Yusuf imraruka kwa upande wake wa nyuma, yule bwana akajua kwamba mke wake ni mrongo, akamwambia innahu min kaidikunna inna kaidakunna adhim, vitimbi vyenu hivi wanawake nyinyi, vitimbi vyenu vikubwa sana. Lakini kwa kuwa ni mke wa mkubwa, Yusuf a'rid an hadha, Yusuf yazimia, manake zuia, usiseme basi yaishe, manake ni mke wa mheshimiwa huyu. Wastaghfiri li dhanbiki, na wewe mke wangu basi omba msamaha, innaki kunti minal khati'in, kosea wewe. Yakataka kunyamazishwa pale, lakini kwa kuwa ni mke wa mfalme na ni mke wa mheshimiwa, yale maneno ili yafunikike, ikabidi Yusuf aingizwe jela kwa kudhulumika. Lakini kwa kuwa Yusuf ni mkweli, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaja akamuokoa tena. Ameingia jela akakaa, kisha baadaye akaja akatoka, akaja akawa ndio waziri mkuu baada ya mfalme. Kile cheo ambacho kwamba kilimfanya akafungwa, akaja kwenye cheo kile kile. Yule aliyokuwa kwenye kile cheo alomfunga, ndio Yusuf alikuja kwenye kile cheo chake. Akawa ni waziri mkuu, akawa ni waziri wa fedha, akawa na vyeo vikubwa vikubwa katika mji wa Misri, na akawachukua ndugu zake wakaja wakaishi katika mji wa Misri. Ndugu zangu, hadithi za huu mlango ni chache na aya zake ni zile zile za kuregeleka, lakini cha muhimu ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwatuhimiza sisi Kuwa wa kweli katika mazungumzo yetu. Na mtu kuwa mrongo ni dalili za unafiki. Mnafiki siku zote huwa hajui kusema ukweli. Hadithi fupi imesomwa ile, ayatul munafiqi thalatha, dalili za mtu mnafiki huwa ni tatu, ingawaje zimetajwa mpaka 40, lakini tatu ndio zile main. Tukaambiwa ya kwamba idha haddatha kadhaba, dalili yake ya kwanza mtu mnafiki akizungumza mpaka atie urongo. Likuweko bwana, kumbe hakuweko. Atasikia story mahali, lakini akija hata tuhadithia kwamba ameambiwa ile story, atasema kwamba alikuweko kwenye ile tukio. Idha haddatha kadhaba, anapozungumza kwanza hutia uongo. Wa idha tumina khana, na akiaminiwa hufanya khiana. Wa idha wa'ada akhlafa, na akitoa ahadi huenda kinyume. Ni ule ule urongo, atakuahidi jambo kisha baadaye aende kinyume na ile ahadi ambayo kwamba alikuwa amekuwekea. Akiaminiwa atafanya khiana, akizungumza mpaka atie na urongo. Ndugu zangu, twatarajia sisi kwamba tutaanza kualika baadhi ya walimu tunaojuana nao na mashekhe ambao kwamba tunajuana nao katika darasa zetu. Twaomba kwa kila unyenyekevu, tukiwa sampuli hii tulivyo, itakuwa ni aibu kumwalika mtu, itatia aibu tumtoe mtu mbali, tumsimamie fea aje mpaka hapa, na akija aona tuko sampuli hii. Hata mara nyingine ukimuita atakwambia sasa ustadhi, mimi nije alafu watu wawili watu watatu, huwa haipendezi. Kwa hiyo tuwaomba ndugu zangu darasa tangalau tuwe na hudhuri nazo, haswa labda tumezoeana sisi na nyinyi, lakini tukiita mgeni na tutatangaziana ikiwa mgeni anakuja, lakini angalau tuwe tutakuja kwa namba kubwa sana. Tutaja pengine Jumanne au Jumatano au Alhamisi, moja kati ya siku zinazokuja tutaita wageni ambao kwamba watakuja kutuelezea yale ambayo kwamba watakuwa nayo. Kwa hiyo tutaomba tuweze kualikana na kuambiana wengine tuhudhurie kwa wingi, ili wale wanaotujilia wapate morali ya kuja tena tena. Tukibakia sisi na nyinyi, basi tuwatane watu wawili watatu, tushazoeana, lakini yule mgeni aje aone mabadiliko angalau kiasi fulani, kwamba nilikwenda mahali fulani na hudhuri ilikuwa ni mzuri. Kwa haya mengi, kwa haya machache, Allahumma ati nufusana taqwaha wa zaki anta khairu man zakaha anta waliyu maulaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.